Ripoti zinasoma kutoka uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar visiwani. Tunazungumza michezo. Hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino. Kama ambavyo unaniona nipo ndani ya dimba la New Amaan Complex ambapo mchezo kesho wa kibabe kabisa utakwenda kupigwa hapa, ambapo Tanzania atakwenda kumkaribisha Zambia michuano ya kufuzu kombe la dunia. Na ikumbukwe Zanzibar hapa pana historia kubwa sana na timu ya taifa, lakini pia timu ya taifa ilishindwa kuchanga karata zake mapema na kujihakikisha kwenda kufuzu kombe la dunia, na huku Zambia ambao kesho pia tunakutana nao vile vile, ambapo tunakwenda kukamilisha tu ratiba, lakini michuano hii inafahamika kama ya kufuzu kombe la dunia. Hivyo tuna la kujifunza hapo kama Watanzania, msimu ujao tuweze kuchanga karata zetu mapema. Huenda saizi tungekuwa tunacheza playoff, lakini hata kwenye playoff bado hatupo sisi pamoja na Zambia. Hivyo mchezo wa kesho wa kumaliza ratiba, lakini pia atakayeshinda kesho unamuongezea pointi zile kwenye lenki za kafu. Kwa upande wa timu yetu sisi ya Tanzania tunasema Taifa Stars. Tuko hapa Bwigane TV kuhakikisha kwamba tunakupa habari zile za kimichezo. Bila shaka we mpenda soka ulishuhudia kikosi ambacho kimeitwa kinachokwenda kupambana kesho na kutoka timu Zambia kule. Ni nini kitakwenda kujiri katika uwanja huu wa New Amaan Complex? Langu jina Cosma Constantino. Tazama uwanja huu, dimba tayari limetulia tayari kwa mtanange wa hapo kesho. Nini kitakwenda kujiri hapa? Nani atakwenda kuchanga karata zake vizuri? Je, ni kocha Morocco ataendeleza ubabe mbele ya wa Zambia ama namna gani? Vipi? Tunafahamu kwa historia ambayo tunakutana nayo hivi karibuni, mchezo ambao ulikuwa kwetu mgumu kidogo ulikuwa ni mashindano ya AFCON, lakini pia bado ilikuwa tulitoka sare, lakini pia tukienda kwao huwa tunapata point. Je, Morocco akiwa nyumbani, sio nyumbani tu Tanzania, huku pia ni kwao Zanzibari, anakwenda kufanya nini katika dimba hili? Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea update zote ambazo zinaendelea hapa. Taifa Stars, timu ya Watanzania, watu wanasema kwamba tu support. Mchezo utapigwa kesho hapo majira ya saa 4 usiku na kwenda kumalizika majira ya saa 6 usiku. Ni usiku sana, lakini kwa upande wa Wazanzibari tukitazama namna ambavyo mashabiki wana mwitikio kujitokeza uwanjani, muda huo kwao ni rafiki sana. Kwanza wote wanakuwa wametoka makazini na nini, muda wa kutulia, basi unakuja kushuhudia mtanange hapa. Lakini wewe ambaye uko jijini Dar es Salaam bado una muda wa kutosha kufika katika kiwanja hiki kwenda kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli. Huku tunakwenda kukutana na nyota ambao wapo kule. Tunaona kuna Kennedy Musonda kutoka kule Zambia ambao watakwenda pia kesho, kama watakuwa kwenye kikosi basi tutakutana nao.
Vya rangi nne. Huku tunaona rangi ya kijani, nyekundu, bluu na nyeusi.
Mara nyingi huwa tunakutana na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye kutokea Zanzibar.
Dimba liko tayari kwa mchezo wa kesho, huko mashabiki mnakaribishwa hapa Zanzibari kufika.
Watu hawa tumekuwa tukiwafahamu kwa namna moja ama nyingine uchezaji wao, huku kikosi chetu kikiwa kina nyota ambao wanafanya vizuri kwa msimu huu, wameanza vizuri kweli kweli. Wako kuna Poppy Takasunda ambaye ameingia pia kwenye kikosi baada ya kelele nyingi za Watanzania kuuliza maswali mengi, why haingii katika kikosi cha timu ya Tanzania baada ya Edwin Balua kupata majeraha, basi amepata nafasi, pengine kesho akapata nafasi ya kuonyesha ataonyesha nini. Basi sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza la kimichezo. Vile vile mazoezi ya mwisho tutakuja hapa, tutakuonyesha mtazamaji wetu kupitia peji yetu ya Instagram, lakini pia YouTube hapa, namna gani kikosi kitakuwa kinafanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huo kwenda kumkabili Zambia. Mimi niko hapa, langu jina Cosma Constantino. Picha nzuri kabisa angavu inachukuliwa na Bwana Ngasa. Karibu sana.